Mambo vipi rafiki? Karibu katika kipindi chetu cha Rafiki TV Show kitakachokuwa kinaleta kwenu na mimi Rashid. Kipendo unaweza ukaniita Junior. Unangoja nini kujiunga na familia ya marafiki ndani ya Tanzania tukiwa tunadumisha Kiswahili? Ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuingia katika Play Store katika simu yako ya mkononi na kupakua Rafiki app na ujiunge sasa na marafiki zaidi ya milioni 2 ambao tukiwa tunadumisha Kiswahili. Rafiki app ina faida nyingi sasa hivi kwa marafiki wote. Cha kwanza kabisa ni kuunganisha marafiki kutoka katika sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania yetu, huku tukiwa tunaongea Kiswahili, lugha ambayo tumeizoea kabisa bila tatizo lolote. Cha pili, unaweza kufanya miamala, yani nikiwa namaanisha kwamba unaweza ukanunua na kuuza vitu kupitia mtandao. Hii ni kitu jambo geni sana kwa Watanzania wengi, lakini ni jambo ambalo limekuwa likitumika duniani kwa muda wa kipindi kirefu sana. Tunangoja nini na wakati tushaingia katika teknolojia? Wakati ndo huu wa kufanya yetu. Rafiki TV Show ni kipindi ambacho kitakuwa kinakuletea taarifa tofauti tofauti nyingi kede kede ambazo zinakuwa zikitufikia hapa katika studio zetu. Tumezoea kupata taarifa nyingi kutoka maeneo mbalimbali kutoka duniani. Yaani leo hii tukio linaweza likatokea New York na mapema tu taarifa kwa umezipata ndani ya Tanzania, lakini tukio linaweza likatokea Ubungo, wewe uliokuwepo Manzese hapo usipate taarifa. Hili ni tatizo kubwa sana. Sasa ili kuwa unaweza kupata taarifa kama hizi ni rahisi, download application yetu na utakuwa unaweza kupata taarifa nyingi tofauti mara kwa mara. Kama leo naomba nikuletee taarifa moja nzuri, labda unaijua au labda hauijui. Taarifa hii ni kuhusu Zanzibar. Je, unafahamu kwamba Zanzibar ndio nchi ya kwanza East Africa kuwa na usafiri wa reli? Najua wengi mtashangaa, lakini ukweli ndio huo kwamba Zanzibar ilianza kuwa na usafiri wa treni kuanzia mwaka 1879 ambako Sultani Barghash bin Saidi alitengeneza hii reli kutoka Stone Town kwenye mji wake mpaka eneo moja linaloitwa Chukwani katika mwaka 1879. Fikiria kwamba tayari Zanzibar ilikuwa ina reli na ilikuwa ikitumia usafiri wa treni. Hilo ni jambo zuri sana. Na hii treni iliweza kufanya kazi mpaka mwaka 1888 ambako sultani huyu alifariki dunia na ndipo treni hii ilipoacha kufanya kazi. Lakini baada ya miaka 15 mbele, yani nikiwa namaanisha kwamba mwaka 1905, kampuni moja ya Kimarekani inayoitwa Arnold Chenel walitengeneza urefu wa kilomita 7. Na kilomita hizi zilianzia kutoka Zanzibar mjini mpaka eneo moja linaloitwa Bububu.